La Yuda. Amen. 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 Haleluya. Unaweza ukaketi kwa furaha kabisa kwa sababu utawala wa Yesu ndio unaotawala hapa. Haleluya. Utawala wake umejaa. Utawala wake umejaa. Na utawala wake huo umekwenda mpaka kule ulikomwambia katawale, huko huko unatawala. Haleluya. Na utawala wake ukiingia, tawala nyingine zote zinaondoka. Tawala nyingine zote zinaanguka. Tawala nyingine zote zinaanguka. Utawala wake unasimama. Haleluya. Haleluya. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda na utawala wako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Tunamshukuru Mungu. Tunaendelea na sifa. Amen. Tunaendelea na sifa. Na naona sifa kwa kweli Mungu anataka tuendelee kusifu. Sifa ziendelee. Sema sifa ziendelee. Sifa ziendelee. Tuliambiwa kumsifu Mungu ni kumtukuza Mungu, ni kumuinua Mungu, ni kumheshimu Mungu, ni kumshukuru Mungu, ni kumtukuza Mungu. Haleluya. Kumsifu Mungu ni kumtukuza Mungu, ni kumuinua Mungu, ni kumshukuru Mungu, ni kumheshimu Mungu, ni kumtukuza Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunapompa sifa hizi, na yeye kwa uhakika atakuinua, atakutukuza, atakuheshimisha, atakukuza. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii nzuri sana aliyotupatia ya kumsifu, na kusifu iwe ni maisha yako. Amen. Amen. Usiache kumuinua Mungu, usiache kumtukuza Mungu, usiache kumheshimu Mungu, usiache kumshukuru Mungu, usiache kumtukuza Mungu. Haleluya. Ili na yeye akuinue, akutukuze, akuheshimishe. Haleluya. Haleluya. Haleluya mwana wa Mungu. Haleluya mwana wa Mungu. Sema nitakusifu Mungu wangu. Nitakusifu Mungu wangu. Kuna mtu anataka kumsifu Mungu wake? Kuna mtu anafurahia kumsifu Mungu wake? Kuna mtu anaona fahari kumsifu Mungu wake? Kuna mtu anajisikia raha kumsifu Mungu wake? Sema nitakusifu Mungu wangu. Nitakusifu Mungu wangu. Nitasoma Zaburi ya 22 kuanzia mstari wa 22 hapo. Zaburi ya 22. Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu. Zaburi ya 22 kuanzia mstari wa 22. Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu. Ninyi mnaomcha Bwana msifuni. Sema ninyi mnaomcha Bwana msifuni. Enyi nyote mlio wazao wa Yakobo mtukuzeni. Mcheni enyi nyote mlio wazao wa Israeli. Maana hakulidharau teso la mteswa, wala hakuchukizwa nalo, wala hakumficha uso wake, bali alimpalilia. Alipomlilia akamsikia. Kwako zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Nitaziondoa nadhiri zangu mbele yao wamchao. Wapole watakula na kushiba, wamtafutao Bwana watamsifu. Mioyo yenu na iishi milele. Haleluya. Haleluya, mnaomsifu Bwana. Haleluya, tunaomsifu Bwana. Na watu watamrejea Bwana, jamaa zote za mataifa watamsujudia. Maana ufalme una Bwana, naye ndiye atawalaye mataifa. Wakwasi wote wa dunia watakuja, watakula na kusujudu, humwinamia wote washukao mavumbini. Haleluya. Naam, yeye asiyeweza kujihuisha nafsi yake, wazao wake watamtumikia. Zitasimuliwa habari za Bwana kwa kizazi kitakachokuja, nao watawahubiri watakaozaliwa haki yake, ya kwamba ndiye aliyeyafanya. Haleluya. Sema nitamsifu Mungu wangu. Nitamsifu Mungu wangu. Kuna namna nyingi za kumsifu Mungu. Huyu ilikuwa ni namna moja ya kumsifu Mungu. Haleluya.
Kuna namna nyingine inapatikana kwenye Zaburi ya 47. Hebu tuiangalie. Ziko nyingi, mimi nimekuchagulia hapo tatu tu. Tuliambiwa huu ni mwezi wa Zaburi. Sema mwezi wa Zaburi. Nani anasoma Zaburi? Nani anatembea na Zaburi? Tuliambiwa huu ni mwezi wa Zaburi. Tuangalie Zaburi ya 47. Zaburi ya 47. Sema nitamsifu Mungu wangu. Inasema Zaburi ya 47 inasema, enyi watu wote pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Haleluya! Ndiye mfalme mkuu juu ya, atawatiisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Haleluya! Kuna mtu ameipokea hiyo habari? Kuna mtu ameupokea huo mstari? Anasema atawatiisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu, naam, imbeni. Mwimbieni mfalme wetu, naam, imbeni. Tumeimba? Tumemwimbia mfalme wetu? Tumemwimbia mfalme wetu? Tunaambiwa mwimbieni Mungu, naam, imbeni. Mwimbieni mfalme wetu, naam, imbeni. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia. Imbeni kwa akili. Mwambie mwenzako imba kwa akili. Imba kwa akili. Maana unamwimbia mfalme wa dunia yote. Mungu awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Wakuu wa watu wamekusanyika, wawe watu wa Mungu wa Ibrahimu. Maana ngao za dunia zina Mungu, ametukuka sana. Haleluya. Haleluya. Huyo ndiye nani? Sema huyo ndiye Mungu wangu. Huyo ndiye nani? Sema huyo ndiye Mungu wangu. Huyo ndiye nani? Unajua unatakiwa ujisifie na Mungu wako, eh? Uringe naye, usikie raha kusema huyo ndiye Mungu wangu. Tena unajipiga na kifua kabisa unasema huyo ndiye Mungu wangu. Huyo ndiye nani? Huyo ndiye nani? Huyo ndiye nani? Astahilie kusifiwa. Haleluya. Astahilie, astahilie. Sema nitamsifu Mungu wangu. Nitamsifu Mungu wangu. Kwa hiyo inakutakiwa mwana wa Mungu uone fahari kumsifu Mungu wako. Haleluya. Uone fahari kumsifu Mungu wako, ueleze matendo yake, ueleze nguvu zake, ueleze ukuu wake mbele ya watu bila kuona aibu. Haleluya. Ndio watu tunaposema nitamsifu Mungu wangu, manake umejizatiti. Sema nimejizatiti kumsifu Mungu wangu bila haya, bila hofu, bila wasiwasi. Nitamsifu Mungu wangu. Haleluya. Hebu tuangalie tena na Zaburi nyingine. Ziko nyingi nimesema, lakini nitasoma chache. Hapo tuangalie tena Zaburi ya 124. Namna nyingine ya kumsifu Mungu. Namna nyingine ya kumsifu Mungu. Haleluya. Tumesema kumsifu Mungu ni kufanya nini? Kumsifu Mungu ni kufanya nini? Kumtukuza. Kufanya nini tena? Kumuinua. Kumfanya nini tena? Kumshukuru, kumheshimu, kumtukuza, kumkuza, kuonyesha ukuu wake. Haleluya. Sasa hebu tuangalie Zaburi ya 124. Inasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Hapo umemsifu hujamsifu? Hiyo ni namna nyingine ya kumsifu Mungu, eh? Unamwambia kama si wewe, unamwambia ni kama si Mungu aliyekuwa kwenye hili tatizo, niseme sasa. Maanake umekiri kwamba Mungu ndiye aliyekutoa pale. Haleluya. Maanake umesifu uweza wake uliokutoa kwenye hiyo changamoto. Haleluya. Tunasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme. Weka jina lako hapo basi. Sema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, Abigaili na aseme sasa. Haleluya. Haleluya. Anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia. Nani alisha kushambuliwa hapa? Nani ameshakutana na mashambulizi kwenye biashara yako, kwenye ndoa, kwenye afya? Nani amekutana na mashambulizi? Shambulizi la aina yoyote. Shambulizi inaweza ikawa ugonjwa, ikawa shida, ikawa changamoto. Hilo ni shambulizi. Haleluya.
Lakini hapa amekwambia wanadamu walipokushambulia. Yamkini hata mwanadamu ashakushambuliaga. Sasa anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia. Tunaendelea kumpa Mungu sifa. Tunaendelea kumpa Mungu sifa. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarikisha. Mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana. Sema na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Sema asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Angekuwa si Bwana, meno yao angeshakutafuna. Angekuwa si Bwana, biashara yako ingekuwa imeshatafunwa. Angelikuwa si Bwana, ndoa yako ingekuwa ishatafunwa. Angekuwa si Bwana, kile ulichonacho cha thamani kingekuwa kimeshatafunwa. Haleluya. Ndio maana tunamsifu, tunasema kama si Bwana, kama si. Kwa hiyo mstari wa 6 anasema na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Haleluya. Huwezi hata kumpigia makofi yeye asiyekutoa mawindo kuwa kwa meno yao, ambaye hajaruhusu meno yao yakakutafuna. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Nani ashaye kuokoka? Ushaye kuona ndege aliyetegewa? Ama tuseme kule nyumbani kwako ukiwa na panya, si ushaona panya zikiwa zimetegwa zile? Haleluya. Unasema nafsi yangu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Umeokoka mara ngapi katika mitego ya shetani na mawakala wake? Umeokoka mara ngapi katika mitego ya shetani na mawakala wake? Amekutegea mara ngapi? Sio ajabu mwingine hata wakati anakuja hapa kategewa. Haleluya. Lakini unasema nafsi yako imefanya nini? Nafsi yako imefanya nini? Kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika nasi, mtego umevunjika nasi. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na. Msaada wako uko wapi? Msaada wako uko wapi? Aliyefanya nini? Aliyeumba nini? Haleluya. Tumemsifu Bwana kwamba hiyo ni namna nyingine ya kusifu. Haleluya. Kwa hiyo unasifu kwa zile kazi, kwa jinsi alivyokutetea, kwa jinsi alivyokupigania, kwa jinsi alivyokuepusha na hatari. Unasema kama si wewe Bwana, mimi ningekuwa wapi? Kama si wewe Bwana, mimi ningekuwa wapi? Haleluya. Haleluya. Sema nitamsifu Mungu wangu. Nitamsifu Mungu wangu. Je, unayo sababu ya kumsifu Mungu wako? Unayo sababu ya kumsifu Mungu wako? Unayo sababu ya kumsifu Mungu wako? Ukimsifu Mungu naye atakufanya kuwa sifa. Haleluya. Ukimsifu Mungu naye atakufanya kuwa, kama ambavyo tunatembea katika mwezi huu, ni mwezi wa kufanyika kuwa sifa, ambapo tunatoka kwenye Isaya sura ya 62 mstari wa 6 mpaka wa 7. Haleluya. Haleluya mwana wa Mungu. Haleluya wewe ambaye Mungu anakwenda kukutukuza. Haleluya wewe ambaye unakwenda kuinuliwa na Bwana. Haleluya wewe unayekwenda kuheshimishwa na Bwana. Haleluya wewe unayekwenda kutukuzwa na Bwana. Haleluya mwana wa Mungu. Haleluya wewe ambaye umejipanga kumsifu Bwana. Haleluya ambaye unasema mimi nitamsifu Bwana muda ninaoishi. Nitaliimbia jina lake ningali hai. Haleluya unasema nitamsifu Bwana kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, kwa moyo wangu wote nitamsifu Bwana. Haleluya. Haleluya. Nakwambia ukimsifu Mungu lazima akufanye kuwa sifa. Lazima akufanye kuwa sifa. Haleluya. Na ukimsifu Bwana kesho yako iliyo bora ni hakika. Maanake Mungu anaposema nitakufanya sifa, maanake anakutengenezea kesho iliyo nzuri. Haleluya, haleluya. Mungu ana mpango wa kukufikisha kesho iliyo nzuri. Na ili kufikia hapo, mambo yote ni kwenye sifa. Sema mambo yote ni kwenye kusifu. Mambo yote ni kwenye kusifu. Kwa hiyo kufanyika sifa maana yake ni kufikia ile kesho ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Na huo ndio mpango wa Mungu, kukufikisha kwenye kesho aliyoiandaa kwa ajili yako. Yaani kukufikisha kwenye ile hatima yako. Yaani kukusaidia kutembea kwenye ile hatima yako. Haleluya. Kuna mtu anasema mimi nataka nitembee.
Nataka nitembee kwenye hatima yangu. Nataka kutembea kwenye hatima yangu, kwenye ile kusudi ambalo Mungu aliniumbia kwalo. Kwamba Mungu aliniumba mimi nitembee kwenye njia, ndiyo nataka nitembee hapo. Haleluya. Mungu anapokufanya sifa, maana yake anakupeleka kwenye kusudi lake. Haleluya. Anakupeleka kwenye mpango wake wa maisha juu ya ule mpango alionao juu yako, ndio anakupeleka pale. Ukifika pale, kufanyika sifa ni automatic. Haleluya. Kufanyika sifa ni lazima pale unapotembea kwenye hatima yako, pale unapotembea kwenye kusudi la Mungu. Haleluya. Mji wa Yerusalemu wakati huo ulikuwa ni miji kama miji mingine tu. Ilikuwa kama miji mingine tu, lakini Mungu alikuwa tayari na mpango, alikuwa tayari ana kesho ya Yerusalemu ya tofauti. Alikuwa anajua ule ni mji wake, ni mji wa sifa. Haleluya. Na akasema nitahakikisha mpaka unafanyika kuwa sifa. Mpaka unakuwa sifa. Ndivyo hivyo na wewe ulivyo, ndivyo hivyo na wewe ulivyo. Na wewe unaweza kuonekana tu kama wengine. Sema, mwambie mwenzako unaweza kuonekana kama wengine tu. Unaweza kuonekana kama wengine tu. Kama ambavyo Yerusalemu ule mji ulikuwa kama miji mingine tu. Haleluya. Ilikuwa kama miji mingine tu. Lakini mpango wa Mungu juu ya Yerusalemu umebadilisha, sasa hivi umekuwa ni mji mwingine ambao unajulikana dunia nzima. Ukisema Yerusalemu unajulikana ni mji wa Bwana. Ukisema Yerusalemu unasema ni mji wa sifa. Haleluya. Ndivyo hivyo na wewe ulivyo hapo, ndivyo tulivyo. Tunaonekana kama kawaida tu, lakini ule mpango wa Mungu wa kukufanya kuwa sifa, mwambie ule mpango upo. Wewe si wa kawaida. Wewe si wa kawaida. Wewe si wa kawaida. Wewe endelea kumsifu Bwana. Wewe endelea kumsifu Bwana. Nakwambia siku na saa usiyoijua, jina lako linakuwa ni nyingine kabisa. Maisha yako yanakuwa ni mengine kabisa. Biashara yako inakuwa ni nyingine kabisa. Karama yako inakuwa ni nyingine kabisa. Kile ambacho hatima Mungu unakuwa mwingine. Haleluya. Unakuwa mwingine. Haleluya. Mwambie mwenzako usijiangalie ulivyo sasa. Usijiangalie ulivyo sasa. Usijitolee tathmini ulivyo sasa. Ukafikiri ndio umefika. Mwambie hujafika bado. Mwambie hujafika bado. Hujafika bado. Hujafika bado. Nakwambia Bwana atakapokufanya sifa unakuwa mwingine. Haleluya. Kuna mtu ambaye hajui Yerusalemu sasa hivi? Kuna mtu ambaye hajui? Tunaimba kila siku Yerusalemu, Yerusalemu. Tunaimba. Mtu akisema Yerusalemu, nani asiyejua huu ni mji wa Bwana? Nani asiyejua? Nani asiyejua? Haleluya. Lakini kuna miji mingi pale. Kuna mingine inajulikana. Mingine hata hujui kama kuna ule mji, ukitajua hata hujui kama uko pale. Tena uko umepakana naye, uko mpakani lakini haujulikani. Haleluya. Uko mpakani lakini haujulikani. Ile Yerusalemu, wewe ni Yerusalemu ya Bwana. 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 Sisi ni Yerusalemu ya Bwana katika jina la Yesu. Nakwambia mwenzako mwambie mtu asije akajipima na wewe sasa hivi. Sasa hivi ukitembea barabarani mtapimana. Haleluya. Mkikutana huko mtaani mtapimana. Haleluya. Wewe endelea kumsifu Bwana. Wewe endelea kumsifu Bwana. Wewe ni Yerusalemu ya Bwana. Endelea kumsifu Bwana. Endelea kumsifu Bwana. Nakwambia siku atakapokutokea. Mwambie mwenzako he. Mwambie Acha kabisa. Acha kabisa. Acha kabisa. Utakuwa mwingine. Utajulikana. Nakwambia atasema, hayo yule ni jirani yangu. Ndio ni jirani yako. Bwana akanitokea. Haleluya. Haleluya. Utasema yule nilikuwa ndio tulikuwa wote, lakini Bwana akanifanya kuwa sifa. Na nimesema Bwana akikufanya kuwa sifa unakuwa mwingine kabisa. Na sifa zitokazo kwa Bwana ni sifa za kudumu. Sio zile sifa ambazo zinakuja na kuondoka. Akikubandika wewe ni sifa pa muhuri hautoki. Utatembea katika hizo sifa, utakuwa sifa milele. Labda mwenyewe uharibu, umwambie Bwana ubadilishe maisha yako, mkosane hapo. Lakini hata mkikosana atakusubiri. Ile sifa yako hata atakusubiri, mwanangu rudi, njoo tuendelee. Njoo tuendelee. Haleluya. Ukirudi akwambia mnaendelea, mnaendelea. Haleluya.
Ndio raha ya kuwa mwana wa Mungu. Haleluya! Haleluya! Sema nitamsifu Mungu wangu. Nitamsifu Mungu wangu. Kwa ukimsifu Mungu wako kwa bidii, kesho yako ni hakika. Kesho iliyotukuka ni hakika. Kesho iliyobarikiwa ni hakika. Kesho ambayo imejaa utukufu, ile sifa, kesho iliyojaa sifa ni hakika. Kwa sababu Mungu ana mpango na kesho. Mungu mpango wake na wewe ni mzuri kesho. Mungu ana kesho nzuri kwa ajili yako. Si unajua? Mungu ana kesho nzuri kwa ajili yako. Si unajua? Mungu anayo kesho nzuri, si unajua? Hiyo biashara yako Mungu ana mpango mzuri nao kesho, si unajua? Haleluya! Mungu anatuwazia mema daima. Anawaza nitamtoaje huyu nimfikishe juu. Mungu anamtoa mwanae kutoka utukufu hadi utukufu hadi. Ndio maana nakwambia kesho yako ni nzuri. Ndio maana nakwambia kesho yako ni nzuri. Endelea kumsifu Mungu wako. Wewe endelea kumsifu Mungu wako. Wewe endelea kumsifu Mungu wako. Haleluya. Haleluya. Mimi kwa kweli nitaendelea kukusifu Mungu wako kwa sababu najua kesho yangu ni nzuri sana. Mwambie mwenzako mimi kesho yangu ni nzuri sana. Mimi ninajijua. Kama unajijua ongea, kesho unamaanisha kwamba unajijua. Mwambie mimi ninajijua. Kesho yangu ni nzuri sana. Kesho yangu ni nzuri sana. Maana ninatembea na Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda. Na ninamsifu, na nitamsifu, nitaendelea kumsifu. Asubuhi nitamsifu, mchana nitamsifu, usiku nitamsifu, daima nitamsifu. Naye atanifanya kuwa sifa. Naye atanifanya kuwa sifa. Naye atanifanya kuwa sifa. Naye atanifanya kuwa sifa. Haleluya! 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 Kesho yako ni nzuri. Dada, kesho yako ni nzuri. Kaka, kesho, mama, kesho yako ni nzuri. Usije ukasema mimi, oh, mbona muda wangu umebaki kidogo. We, hakuna hiyo. Hakuna hiyo. Hakuna hiyo. Kama hujaifikia ile hatima yako, ikifika Bwana anaanza kukuhesabia pale. Atakupata miaka 20 30 ijayo mbeleni. Haleluya! Haleluya! Ili ule matunda ya ile baraka yako ya kufanyika sifa. Mungu wetu ni mzuri sana. Mungu wetu ni mzuri sana. Unajua Mungu wetu ni mzuri. Unajua Mungu wako ni mzuri. Nisiseme wetu, vizuri kusema wangu. Unajua Mungu wako ni mzuri wewe. Sema Mungu wangu ni mzuri Bwana. Hebu mringie mwenzio nione. Hebu mringie Mungu wako Bwana. Mwambie Mungu wangu mimi ni mzuri wewe. Mungu wangu mzuri unajua. Unajua Mungu wangu ni mzuri sana lakini unajua anaponijali wewe. Unajua. Unajua anaponijali. Hebu angalia anaponitengeneza kwanza. Mwambie. Mwambie hebu tizama anaponitengeneza kwanza. Mwambie. Mwambie unajua anilazagi njaa. Unajua anilazagi njaa. Kama sina atatuma kunguru. Unajua atumaka kunguru kuja kunilisha wewe. Achana na Mungu wangu wewe. Hebu mwambie achana na Mungu wangu kabisa. Mungu wangu si wa kuchezea eti. Mungu wangu si wa kuchezea hata kidogo. Ha, ninampenda kuliko mfano. Haleluya. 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 Lazima ujifunze kuringa na Mungu wako ambaye ndiye amekufanya ulivyo. Haleluya. Ndiyo aliyekufanya jinsi ulivyo. Yaani hapa nilivyosimama na ulivyokaa ni kwa sababu yake. Kwa hiyo kwa nini usiringe naye? Kwa nini usiringe naye? Usione aibu kuringa na Mungu wako. Haleluya. Haleluya. Nakwambia hata kama leo huna shilingi 100 mfukoni, anajua kwamba huna. Anajua kesho zitajaa. Haleluya. Usiwaze leo. Usiwaze leo. Ukiwaza leo utapotea. Ukiwaza leo unapotea. Haleluya. Manake utaishia kuimbiwa angalia angalia. Mwambie ninajua. Ninamjua aliyenileta duniani. Duniani nimeletwa na nani? Ninapendaga ule wimbo, ninamjua aliyenileta dunia nimeletwa na Mungu. Hata iweje sitomuacha Bwana, mimi amenivusha mengi, amenivusha kwenye shida majaribu, ni hakika na shangilie. Wewe mimi namjua Mungu wangu wewe. Haleluya.
Ninamjua Mungu wangu aliyenileta duniani Bwana. Kwa hiyo sihangaishi na leo. Sihangaishi na leo, ninajua kesho yangu iko nzuri. Yaani nilivyo leo, kesho nitakuwa mzuri zaidi. Ndivyo hivyo ndizo kanuni za Mungu anavyosema. Ulivyo leo, kesho ni bora zaidi. Kesho ni bora zaidi. Kesho ni bora zaidi. Kesho ikifika wasema kesho yangu ni nzuri zaidi. Kesho ikifika wasema kesho yangu ni nzuri zaidi. Wewe tembea katika huo upako hapo ile kesho zako zitakapokuwa nzuri. Lakini ukikaa unaangalia leo, unaangalia leo, unaangalia leo, leo unaona umekaa mambo yako, umeenda kwenye biashara, umepeleka mandazi yako yamenunuliwa mawili, 50 hajanunuliwa, sema oh, waambie wewe mandazi, itafika siku nitauza mpaka watu watakosa cha kununua. Hala, unamjua Mungu wangu wewe? Unamjua Mungu wangu wewe? Unasema hivyo. Ukikaa pale umebakia sema ah, biashara leo haijaenda. Oh, biashara utabakia hapo hapo. Usiangalie leo. Usiangalie leo. Mwambie mwenzako usiangalie leo. Mpango mzima kesho. Ukibaki na leo utaishia leo. Utaishia. Unataka kuishia leo? Unataka kuishia na hali yako ulionayo leo? Unataka kuishia na hali yako ulionayo leo? Umeridhika nayo? Umeridhika nayo hali yako ya leo? Umeridhika nayo hali yako ya leo? Baba yako anayo kesho nzuri kwa ajili yako. Ichuchumilie hiyo. Chuchumilia hiyo. Haleluya. Chuchumilia hiyo kesho yako iliyo bora. Nakwambia hata kama utabidi utembee unajikongoja, ambie wewe unajikongoja, ninaiendea kesho. Nikifika kesho natembea nikiwa nimenyooka. Haleluya. Haleluya. Usijali kwamba leo unatembea, yani unatembea kama nakumbuka ile nani ya Masanja anatembea, alikuwa anatembea namna gani anafunza. Wewe mcheki sasa hivi anatembeaje? Haleluya. Usihangaishwe na leo kaka. Usihangaishwe na leo dada. Usihangaishwe na leo baba. Kesho yako ni nzuri sana. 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 Katika jina la Yesu. Siri ni moja, endelea kumsifu Bwana. Endelea kumpa Mungu sifa. Endelea kumpa Mungu sifa, na matunda ya sifa zako utayaona. Na sio wewe tu utayaona, utayaona wewe na watoto wako watayaona, na vitukuu vyako wataziona, na wale jirani zako waliokuwa wanasema huyu naye wataona. Haleluya. Haleluya. Waliokuwa wanasema huyu sidhani kama anafika kokote, wataona kama utafika kokote ama la. Una Mungu Bwana. Mungu lazima akufikishe popote. Mungu haachagi mtu njiani. Hawezi akakuchukua alafu akakutelekeza. Never. Sema never. Never. Anayetembea na Bwana hatelekezwi njiani. Anakushika mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, mpaka kufikishe pale anapotaka. Haleluya. Haleluya. Wanatelekezaga wale wengine. Ukitegemea mwanadamu atakutelekeza njiani. Atakwambia njoo nikushike mkono. Atakushika sema ah, umekuwa mzito. Kwanza mkono wako una jasho unateleza. Haleluya. Lakini wa Bwana ukiwa na jasho ataushika hivyo hivyo, atajifutia futia nayo kwenye nguo zake pale ili muendelee. Haleluya. Haleluya. Bwana hawezi akakuacha hata mara moja. Hawezi akakuacha hata mara hii. Wamtumainie Bwana kama mlima Sayuni. Endelea kumtumainia Bwana. Uwe kama mlima Sayuni. Ukutane na kesho yako. Na kesho yako ndio ile sifa yako. Sifa katika mataifa. Sifa katika mataifa. Mtaani kwako utakuwa sifa. Kwenye familia yako utakuwa sifa. Unajua kuna wengine kwenye familia zao, yani kule hakuna ambaye ana sifa. Yani hakuna ambaye anajulikana hata pale kijijini tu. Yaani hata kijijini kwako, ukoo wako, yani familia yako haijulikani. Ukisema umetokea kwa fulani, ndio nani huyo? Haleluya. Wewe ni mtoto wa nani? Wa fulani fulani. Huyo ndio nani? Anakaaga wapi? Hujulikani. Baba yako hajulikani. Sema mimi nitajulikana katika jina la Yesu. Nitajulikana katika jina la Yesu. Wakitaja unatokea kwa wewe ni nani? Mimi ni fulani. Ah, wewe ndio yule. Haleluya. Bwana akishakufanya sifa atakwambia, ah, utajua, nakwambia mtaani atakujua. Kuna wengine hapo mtaani kwako hamna mtu hata huko mtaani lakini hawajui kama unaishi pale.
Jamani, namtafuta mama fulani, anakaa wapi? Haleluya. Haleluya. Endelea kumsifu Bwana. Ukiuliza dakika moja, yule mama nani? Yule mwenye ile duka pale. Yule mwenye ile gari namna fulani. Yule wewe Bwana, acha Bwana akikufanya sifa hivi. Utajulikana katika jina la Yesu. Haleluya. Sema nitamsifu Mungu wangu. Nitamsifu Mungu wangu. Unazo sababu za kumsifu Mungu wako? Unazo sababu za kumsifu Mungu wako? Basi mwambie mwenzako, basi fanya yafuatayo ili Mungu akufanye kuwa sifa. Jambo la kwanza, endelea kuwa mwaminifu katika kutimiza ahadi Mungu anazokupa na maelekezo. Maelekezo yote ambayo Mungu anakupatia uwe mwaminifu katika kuyatimiza. Hiyo ndio siri ambayo inamharakisha Mungu kukufanya sifa. Haleluya. Unajua kuna wengine wajanja wanaweza wakafanya ule mchakato ukaenda haraka haraka. Kwa hiyo endelea kuwa mwaminifu katika kutimiza ahadi za Mungu alizokupa ama ambazo unampa. Haleluya. Au ambazo unafanya nini? Kuna watu wanamwambia Mungu, mimi ukinipa hiki nitakufanyia hiki. Unajua hizo ahadi hizo. Usifikiri Mungu anasahau, ameweka kwenye rekodi zake. Haleluya. Ameweka kwenye rekodi. Yeye ameshasema nitakufanya sifa na kwa hakika atakufanya sifa. Wewe unamwambia nitakupa hiki alafu na subiri subiri kidogo. Mambo yangu hayajakaa sawa. Bwana ngoja kwanza. Usiweke ahadi na Mungu afu usitimize. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama mwambie mwenzako, kama una madeni na Mungu, kama una madeni na Mungu, yalipe haraka. Yanakucheleweshea mchakato wako kufanyika sifa. Haleluya. Yanachelewesha mchakato wako kufanyika kuwa sifa. Kwa hiyo usikubali. Mungu kwanza hapendi madeni. Si unajua Mungu hapendi madeni? Mungu analipa kwa keshi. Haleluya. Kwa hiyo ukimwahidi Mungu, jitahidi kadri uweze, usikae na ahadi ya Mungu muda mrefu. Timiza ahadi yake, jitahidi kutimiza kwa mapema. Haleluya. Kwa hiyo mshamwambia mwenzako alipe madeni yake? Umemwambia? Sijasikia. Mwambie lipa madeni yako. Mwambie oe. Mwambie alo. Kama una madeni na Bwana, yalipe haraka. Yalipe haraka. Usicheleweshe mchakato wako. Usicheleweshe mchakato wako. Haleluya. Kama una madeni mwambie Mungu nitakupa hiki afu hujampa, wewe fanya juu chini umpe. Kama ni kidogo kidogo wewe anza kupunguza, mwambie Mungu najua naomba nianze kupunguza sababu nataka mambo yangu pia uyafanyishe faster. Ukimfanyia polepole atakufanyia polepole. Si unajua? Unapofanya speed unamhamasisha kufanya speed. Kwa hiyo kama una madeni ya sadaka au ulishamwekea nadhiri kwamba ukaweka nadhiri na Bwana, tengua hiyo nadhiri yako. Kama ile ambalo ulimwambia akifanya hivi utafanya hivi na ameshafanya, wewe bado fanya hicho ambacho ulimwambia utafanya na ukakamilishe. Lakini pia hata kama kwenye fungu la 10 unamuibiaga, hakikisha hauibi tena. Haleluya. Kama kwenye fungu la 10 waga unamuibia, hakikisha hauibi tena. Mwambie mwenzako usije kama ulikuwa unaibaga fungu la 10 usiibe tena. Si unajua pale ameandika kwamba wananiibia. Sio maneno yangu, ni anasema nyinyi mnaniibia. Mwambie mwenzako ipo ni mwizi. Sasa si Mungu mwenyewe ndo anasema. Hebu tuangalie Malaki. Malaki haya ndio mambo yanachelewesha mchakato wa kufanyika sifa. Amesema ukinipa nitakufungulia madirisha ya mbingu. Wewe fikiria madirisha ya mbingu yakifunguka, si ndio anataka kufanya sifa? Si ndio? Sasa tunachelewa, unamchelewesha. Unakuwa unaendelea kuiba. Ngoja tuangalie hapa. Mbona Vincent unakimbia? Anasema Malaki 3 kuanzia mstari wa 8 anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Si ndio? Ninyi naomba nisiendelee hapo, lakini maneno makali. Ngoja nisome tu lakini kwa sababu neno la Mungu.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Haleluya. Unataka kubarikiwa? Unafikiri kuna namna nyingi za kufanya mtu baraka nyingine kufanyika sifa kwingine, Mungu anakujaza mabaraka. Unakuwa una project hapa pale kule kule. Anakupa biashara ambayo ukiifanya inasambaa nchi nzima, unakuwa sifa. Lakini haya yote usiwe mwizi. Mwambie mwenzako usiwe mwizi. Kama ulikuwa mwizi, acha mara moja. Simwambie acha mara moja. Hatari. Mwambie hatari. Haleluya. Haya mambo yanatuchelewesha kwenye michakato yetu ya kubarikiwa na kufanyika kuwa sifa. Kwa hiyo tukajikague. Mwambie mwenzako ukajikague. Ukajikague vizuri. Alafu amesema vizuri, iliyo kamili. Umesikia hapo? Iliyo, usimkope Mungu. Ukamwambia Mungu fungu la 10 ni shilingi 500, unamwambia nitakupa 400, unaleta 400. Umemuibia. Yaani wewe bado anakuhesabu ni mwizi. Yaani ni afadhali umpelekee 600 kuliko umpelekee 400. Haleluya. Ama umpelekee shilingi 520 kuliko umpelekee shilingi 490. Amesema iliyo kamili. Iliyo kwenye kamili piga mstari. Haleluya ona Mungu. Haleluya ona Mungu. Kwa hiyo hii ni vitu ambavyo tukivifanya kwa haraka haraka michakato yetu kufanyika sifa tena haraka haraka. Haleluya. Lakini pia tunatakiwa kuendelea kuwa walinzi wa mambo yetu. Mwambie kuendelea kuwa walinzi. Tukiangalia kwenye Isaya ile sura ya 62 mstari wa 6 anasema nimeweka walinzi. Kwa hiyo tuendelee kuwa walinzi, endelea kulinda kazi zako, endelea kulinda familia yako. Kwa tulisema ulinzi ni kuomba. Haleluya. Kwa hiyo endelea kulinda mambo yako, sio kwa sababu Bwana ameamua kunifanya sifa naona relax unapiga 4. Unaambia Mungu hayo mengine yote ni juu yako. Haleluya. Oh, weka kunja 4 alafu uone. Ukimwambia Bwana umesema unakwenda kunifanya sifa, kwa hiyo ninakushukuru sana. Alafu unatia namna hiyo. Wow. Unatulia. Wewe subiri, akija mwingine atakuja kupiga 4 juu yako pale. Alafu uone kama utanyanyuka pale kwenye kiti. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo endelea kuwa mlinzi wa mambo yako, endelea kuwa mlinzi wa biashara yako, wa familia yako, wa ndoa yako, wa yote yanayokuhusu. Endelea kuyalinda kwa kuyaombea, kwa kuyaficha kwenye damu ya Yesu, kwa kuyalinda. Haleluya. Lakini pia endelea kujenga kuta kuzunguka mambo yako. Endelea kujengea mambo yako kuta za ulinzi. Mule mule jengea kuta. Tunajua kuta ni ulinzi. Watu wanajenga kuta kwa sababu wanataka nini? Kulinda mambo yao, kuficha mambo yao. Na wewe ficha vya kwako, linda vya kwako. Haleluya. Vinginevyo Bwana akikufanya sifa alafu hujazoea kulinda, hujazoea kuwa mlinzi, watakuibia. Si ndio? Si utaibiwa baraka zako kwa sababu umeshazoea kutokuwa na ulinzi. Lakini ukianza kufanya mazoezi ya kulinda sasa hivi kwamba ninalinda kila wakati, niko macho ninalinda, hata baraka zinapokuja utakuwa na uwezo wa kuzilinda sawa sawa. Haleluya. Mwambie mwenzako endelea kujenga kuta na kuzilinda kuta zako. Kwa hiyo jenga kuta kuzunguka mambo yako, kuzunguka familia yako, kuzunguka kanisa, kuzunguka nchi yako, kuzunguka kila kile pale Roho atakapokuelekeza kujenga kuta, jenga hizo kuta. Kuta zetu za kiroho. Haleluya. Lakini pia endelea kuwa imara katika Bwana. Endelea kuwa imara katika, hiyo ni michakato ili kufanyika sifa. Endelea kuwa imara. Mungu hawezi kwenda kufanya kazi, anataka watu ambao ni majasiri, ambao wako imara. Haleluya. Kwa hiyo endelea kuwa imara katika Bwana, endelea kuomba kuimarishwa na Roho Mtakatifu kila siku. Endelea kuomba kuimarishwa na Roho Mtakatifu kila siku. Haya, yani hizi zote ziwe ni staili zetu za maisha ya kila siku. Sio kwamba ni jambo la kufanya na kuacha, iwe ni utaratibu wetu wa maisha. Haleluya. Uwe ni utaratibu wa maisha, kwamba uwe mwaminifu katika kutimiza ahadi za Mungu, uendelee kuwa mlinzi bora, Uendelee kujenga kuta, kufanya mambo yako, uendelee kuwa imara na kuomba kuimarishwa na Roho Mtakatifu. Yaani hiyo ni utaratibu wa maisha. Na haya yote yanakusaidia kuweza kuwa na sababu nyingi za kumsifu Mungu. Haleluya. Haya yote yanakufanyia uwe endelee kuwa na sababu nyingi za kumsifu Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Sema ninataka kumsifu Mungu wangu. Ninataka kumsifu Mungu wangu. Tunataka tumsifu Mungu wetu. Lakini haya matangazo yaliyotoka, usifikiri kwamba shetani alishangilia sana. Usifikiri kwamba shetani anashangilia kwamba unataka kumsifu Mungu wako, alafu kisha msifu ufanyike kuwa sifa. Usifikiri kwamba anachekelea. Mwambie mwenzako usifikiri kwamba anachekelea. Ndio maana lazima uweke ulinzi wa kutosha. Haleluya. Tulifundishana somo la amka usinzie, naamini wote sasa hivi tuko macho. Wote tuko macho eh? Kuna anayesinzia? Kuna anayesinzia? Hakuna anayesinzia, tuko macho. Tuko macho na tutaendelea kuwa macho tukiendelea kushughulika na wale wote wanaotufuatia. Sema wale wanaotufuatia tusiwe sifa. Wale wanaotufuatia tusiwe sifa. Haleluya. Hawa watu yani hawa wanaotufuatia sio watu. Hizi roho hizi za shetani zinazotufuatia hizi lazima tuzishughulikie. Lazima tuzishughulikie. Uko tayari kuzishughulikia siku ya leo? Uko tayari kuzishughulikia? Uko tayari kuzishughulikia? Kwenye Yeremia 1 mstari wa 9 anasema alipewa mambo mangapi? Matano. Nani anafahamu? Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 mstari wa 10. Anasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Huyu amefanyika kuwa sifa hapo. Haleluya. Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Mangapi haya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Majukumu ya mwana wa Mungu. Mwambie mwenzako majukumu ya mwana wa Mungu. Mungu kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, kujenga na kupanda. Haleluya. Kwa hiyo mwana wa Mungu kufanyika sifa. Mwambie mwenzako kufanyika sifa. Uko tayari kwenda kung'oa? Muulize mwenzako, uko tayari kwenda kung'oa? Uko tayari kwenda kung'oa yale magugu yaliyopanda kwenye biashara yako ili isiwe sifa? Yale magugu yaliyopanda kwenye ndoa yako ili isifanyike kuwa sifa? Yaliyopanda kwenye afya yako ili isiwe sifa? Unajua tunapandiwa magugu ili tusiwe sifa. Mungu anataka uwe sifa. Ndio lazima uwe mlinzi. Vinginevyo anakuja kupanda magugu. Na yale magugu yanaharibu uzazi wao. Haleluya. Uko tayari kwenda kuzipiga? Uko tayari kuzipiga? Uko tayari kuzipiga? Uko tayari kuzipiga? Kama uko tayari simama. Kwenda kuzipiga, kupiga kila nguvu, kila wote ambao wamekaa mkao wa kusema hata kuwa sifa huyu. Hata kuwa sifa huyu. Hata kuwa sifa huyu. Sema katika jina la Yesu nitakuwa sifa. Katika jina la Yesu nitakuwa sifa. Mungu atanifanya kuwa sifa. Mungu atanifanya kuwa sifa. Mungu atanifanya kuwa sifa. Maana Mungu akisema amesema. Akiahidi anatimiza. Akiahidi atatimiza. Unajua ule wimbo? Akiahidi. Hebu tuimbie unaojua kidogo. Mungu akiahidi anatenda. Akiahidi anatimiza. Kwa hiyo amekuahidi kukufanya sifa, atatimiza hiyo ahadi, atakufanya kuwa sifa. Lakini sio kwa sababu ameahidi utulie. Lazima na wewe ushughulikie kikwazo chochote ambacho kinasimama njiani kwa kukufanya wewe usiwe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Basi twende tukaimbe wimbo wa huduma tayari kwa kwenda kukanyaga kila nguvu, kung'oa, kubomoa, kuharibu wale wote ambao wamekaa njiani wakikuzuia kwenye ile njia yako kuelekea kwa sifa, katika jina la Yesu.